Mdogo wangu we, nimekuita hapa
Naam. Ndio.
ili tuongee na wewe tuyaweke sawa, kwa sababu juzi nilikufokea sana, ila si unajua kuna wakati fulani yani wanadamu hatuko sawa, unaweza kuanza kulopoka vitu vingine sio vya msingi, lakini nilikuwa nakushauri kitu kimoja.
Ndio. Ndio. Ndio blaza.
Unajua makundi siku zote yanaharibu.
Ndio blaza.
Yaani makundi siku zote na inaweza kufanya mtu ukaanza kuvuta bangi, ukanywa pombe, ukapoteza misimamo.
Ndio blaza.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuita hapa nikueleze, epukana nayo makundi, focus kutafuta maisha.
Ndio.
Focus kufanya, yani focus kusoma shule, kwa sababu shule ndio itakusaidia wewe.
Ndio. Ndio blaza.
Kwa sababu shule ndio funguo wa maisha.
Ndio.
Kwa sababu ukisema wewe saizi uache shule utapotea sana mdogo wangu, kwa sababu wewe umri wako bado sana.
Ndio.
Umeona? Umri wako bado mno. Na kwenye familia yetu hakuna hata aliyesoma.
Ndio.
Wote wameshia mitini. Kwa hiyo mimi na changa changa vihela hela ili wewe usome.
Ndio. Ndio blaza.
Umeona? Ili wewe usome, mwisho wa siku utuokoe familia kama familia, kwa sababu familia yule mzee nani huyu mzee Asmani wamesoma sana.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo watoto wake wakitoka vijijini wakija huku, wakitoka mjini wakija vijijini wanakuja wanaletea vizawadi wazazi wao, umeona?
Ndio. Eh.
Wanajivunia hivyo. Kwa hiyo ndo maana mimi nataka nikwambie wewe usome sana.
Ndio.
Ilikuwa ni hivyo tu mdogo wangu.
Ah, blaza umenishauri kitu cha msingi sana.
Ndio, ndio.
Ndio blaza. Cha kwanza umenielimisha kimsingi.
Ndio. Ndio.
Cha pili umeniambia tuachane na makundi mabaya.
Ndio, ndio.
Cha tatu ulisema tumekwazana.
Ndio, ndio.
Ndio hivyo blaza.
Basi haina shida kama utakuwa umenielewa mdogo wangu.
Mm. Ndio.
Ndio maana mimi napenda sana watu waelewa, umeona?
Ndio. Ndio.
Watu waelewa napenda sana.
Ndio.
Ilikuwa ni hivyo tu mdogo wangu. Unaweza kwenda kuendelea na mambo mengine huko.
Asante blaza.
Ilikuwa ni hivyo tu mimi.
Asante sana.
Sawa.
Yeah.